Utofauti, lazima kuwe na utofauti. Utofauti ni wa muhimu sana. Unafanya biashara, utofauti gani unaokutofautisha na jirani ambaye anafanya biashara? Unafanya huduma, utofauti gani? Familia yako ina utofauti gani ambao unaweza kusema hii familia kweli ina utofauti? Chochote unachokifanya, you have to do it, you are unique. Una unique ambayo inakufanya wewe uwe wa tofauti. Ndio maana unaweza ukaenda soda ile ile inayouzwa dukani ile au inayouzwa kwenye migahawa ya kawaida. Kuna mahala, kuna hoteli ukiingia ile soda inayouzwa 700, kuna mahala ukiingia hiyo hiyo soda inauzwa 5,000, wakati mwingine mpaka 10,000, hiyo hiyo soda ya 700. There are uniqueness. Unajiuliza, hii soda inauzwa 700, nikajihangaishe kwenda kununua 10,000. Hiyo hiyo soda ya 700, kuna hoteli ukienda hiyo hiyo soda inauzwa 10,000, 5,000. What are the unique? Utofauti gani wameweka mahali pale? Na watu wanaenda, na watu wanakaa, na watu wananunua zaidi ya hata wale wanaouza 700. So kuna kitu cha tofauti. Ili tununue biashara, tununue maono yako, tununue biashara unayoifanya, tununue huduma yako, tununue unachokifanya, ujuzi ulio, ili tununue. What is your unique? Utofauti upi ambao unatofautisha na wengine, unaotuvuta tuje tununue hicho unachokiuza? Bwana asifiwe. Natamani kuolewa. Utofauti gani ambao unatofautisha na wanawake na mabinti wa dada wengine? Unatofautisha ambao unamvuta mwanaume haja kuoe, ambacho wengine hawana. Kwa sababu kuna vitu common. Kama ni wanawake wote wana vitu common, lakini kuna unique ambacho mwanamke mwingine hana. Hicho kitu ambacho kimvutie yule kaka ili kusudi aje akuoe, awe kaka. Maana kuna vitu vingine common. Mwanaume una kitu, kuna vitu vingine common ambavyo wanaume wote wanavyo. Sasa kuna kitu cha ziada. Kuna kitu gani cha ziada ambacho kinamvuta yule dada akubali kuolewa na wewe? You need to have unique. Unatakiwa uwe na kitu cha tofauti, uwe na kitu, the uniqueness. Una kitu gani cha ziada ambacho hiyo taasisi ikubali, hiyo kampuni ikubali, taasisi kampuni ikubali, kitu cha ziada. Una kitu gani cha ziada? Ni muhimu sana kuelewa kitu. Usipogundua kitu cha ziada ulicho nacho, utahangaika, utateseka. Ni muhimu elewe kitu cha ziada takufanya toke ukafanikiwe kwenye mazingira magumu, mazingira ya aina yoyote. Naenda Kanaani, sehemu ambayo ni jangwa, sehemu ambayo ni ukame, lakini Mungu amepasa amekwambia Ibrahim, nenda, lazima ufanikiwe. Ibrahim anaingia, ile ni jangwa, ni ukame, sehemu ambayo ni unaona kabisa. Kwanza ameenda sehemu kuna njaa, amefika tu surprise ya kwanza kuna njaa, ukame, mahali ambapo hakuna matumaini, lakini Mungu anasema hapa, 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 hapa utafanikiwa. Kuna kitu gani cha kufanya jangwa, ukame, tofauti upi ulionao ili kusudi jangwa lishamiri, liwe na mazao, liwe na vitu vya tofauti. Israeli ndio nchi ambayo ina supply matunda kwa wingi, lakini ndio sehemu yenye jangwa. Israeli ndio nchi ambayo ina teknolojia kubwa zaidi duniani, lakini ndio nchi ambayo ina jangwa. Ni nchi kidogo, lakini kitu gani? Mtu alikuwa na unique ambayo Mungu alimuumbia na kizazi chake kikafanikiwa mpaka leo tunapoiona Israeli. Kuna kitu cha ziada, kuna kitu cha tofauti. Mungu akubariki sana. Kitumie hicho kitu ulicho nacho kikuletee matokeo makubwa, na utamuona Mungu. Mungu atakusaidia na utaishi katika nchi ya walio hai, na utamuona Bwana Mungu wako katika nchi ya walio hai. Utafanikiwa. Kufanikiwa ni lazima. Maskini ni mbaya. Kufanikiwa ni lazima. Ni muhimu ufanikiwe, ni muhimu uende mbele, ni muhimu kafanikiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya utukufu wako. Ninamwombea Mtumishi wako huyu amenitazama, kampe neema ya kufanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Na kile ambacho Mungu leo amempa ili kusudi kiwe kama chachu ya kufanya afikie maono yake, ikiwa hakitambui, kampe Bwana kukigundua. Ikiwa na kifaa, mpe Bwana kukitumia ili kikawe na matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai kwa utukufu wako. In Jesus mighty I pray. Amen. Na kama umenisikiliza na hujaokoka na unatamani umpe Yesu maisha yako, ni muhimu kumpa Yesu maisha yako. Naomba tu unifuatishe maneno ya sala hii fupi. Ni muhimu sana kumpa Yesu maisha yako ili kusudi maono ambayo unayafanya yapate kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nataka tu unifuatishe sala hii fupi, na Mungu atakubariki sana na utakuwa umeokoka, na baadaye maono yako yataanza kuwa vizuri, utaanza kutembea sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatamani. Sema tu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, namaanisha kuziacha leo. Kuanzia sasa mimi ni mali yako, ninamkataa na kumpinga shetani na kazi zake zote. Mimi sio mtumwa tena wa shetani, wala si mali ya shetani. Yesu, ingia ndani yangu ukafanye mabadiliko katikati ya maisha yangu. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Amen. Umeokoka na Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Shalom. Till next time. Naitwa Evangelist Michael. Bariki sana.